Moja kati ya stori ambazo zimezua gumzo sana siku ya leo ni Harmonize baada ya kuweza kuhoji mashabiki na watu wa karibu ambao wamekuwa wakimzunguka kwamba arudiane na Sarah au arudi kwa Jacqueline Wolper Masawe Gambe, jambo ambalo baadhi ya watu wanasema haliwezekaniki kwa sababu kila mmoja kati yao amesha move on na ana maisha yake mengine tofauti, jambo ambalo limepelekea Harmonize kuweza kutukanwa sana katika mitandao ya kijamii na kuonekana ni kwamba amekuwa akidhalilisha wanawake, kwani amekuwa akiwatumia na mwisho wa siku anaweza kurudi kwa wakati ambao anataka yeye, jambo ambalo watu wengi limewakera na kuamua kumshambulia kwa matusi makali, kusema kwamba Harmonize kumbe huna adabu. Tayari Jackie ulikwisha achana naye, na mbali na kuachana naye ulikwisha kumzungumza kwenye majukwaa na kuzungumza siri zake za ndani. Sarah ulikwisha achana naye, ingawa hujamzungumza sana baada ya kuachana kwenu, lakini ni mtu ambaye ulimwacha baada ya kupata kipya kinyemi. Leo hii unakuja kuhoji kwamba urudi nyumbani, urudi kwa Sarah au urudi kwa Jacqueline Wolper, na ukizingatia Wolper kwa sasa ni mama kachanga na mtoto mdogo ambaye amezaa na boyfriend wake ambaye ni Rich Mitindo, kwa sasa ni mzazi mwenzie. Sasa utarudi wapi? Mbona unataka kudhalilisha wanawake? Mbona nini? Stories zimekuwa nyingi sana, nikaona si mbaya tupige story kulizungumza hili la Harmonize baada ya kuhoji kwamba arudi wapi kati ya kwa Wolper au kwa Sarah. Kupitia Insta story ya Harmonize aliandika kwamba I can't keep this single life no more, anataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa, nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Italy. Akawa ameandika vile, anamaanisha kwamba I can't keep this life single, yani hawezi kuendelea kuvumilia au kukaa na maisha ya single, ni kitu ambacho hajazoea. Na ni kweli Harmonize alipoachana na Wolper, na waliachana na Wolper kwa sababu ya Sarah Mzungu, akaingia kudate na Sarah ndani tu ya muda mfupi baada ya kuachana na Wolper. Baada ya kuachana na Sarah akaingia kudate na Kajala. Kwa hiyo watu wanatarajia ndani ya mwezi huu ambao ameachana na Kajala, basi atatutangazia mahusiano mapya. Harmonize sio kama Diamond Platnumz ambaye mpaka leo anatufahamisha yuko single, and mara ya mwisho Diamond Platnumz kutoka kwenye mahusiano ni alipoachana na Tanasha, ilikuwa ni 2020, ilikuwa mwezi Machi 2020. Kwa hiyo amefikisha mwaka Diamond akiwa single. Sasa Harmonize yeye hawezi hayo mambo ya kukaa hata miezi 6 akiwa single, hajazoea. Kwa hiyo akahoji kwamba hawezi kuendelea kukaa single, anahitaji kuwa na mahusiano, na kwa sasa anataka kurudi nyumbani, na anasema ana nyumba mbili tu. Anasema siku zote mkataa kwao ni mtumwa, na yeye ana nyumba mbili ambazo tumshauri arudi Uchagani au aende Italy. Uchagani anamaanisha kwa Wolper Stylish. Wolper na Harmonize walianza mahusiano miaka 2015 baada ya Harmonize kutambulishwa katika gemu kitambo hiyo, kama unakumbuka. Baada ya Harmonize kuingia katika gemu, mara pap tukasikia kwamba ana date na Wolper, na mapenzi yao yalikuwa si ya siri. Harmonize si mtu ambaye ana mapenzi ya siri, mtu ambaye alimficha ficha ni mzazi mwenzake Tuna Shantel Mama Zundu. Hatukuwahi kumjua huko nyuma kama amedate na Harmonize mpaka baada ya mtoto kuonekana. Lakini alipokuwa na Wolper Stylish alikuwa dhahiri kabisa kuposti watakula bata, na walifikia hatua mpaka kupelekana nyumbani kwao Harmonize kule Chitohori mkoani Mtwara. Alimpeleka kabisa nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi nini vitu kaa hizo. Lakini baada ya miaka kadhaa, kwa sababu walidumu kama miaka miwili katika mahusiano yao, akajitokeza Sarah Masai, watu wanamuita Sarah Mzungu, raia kutoka kule nchini Italia, mwanamke ambaye amedumu pia na Harmonize kwa muda mrefu zaidi ya wote katika mahusiano, kwa sababu yeye amekaa takriban ni kama miaka 3 toka 2017 mpaka 2020, na hawakuishia tu kuwa wapenzi, walianza kuwa wapenzi, wakaenda uchumba, hatimaye wakafunga ndoa mwaka 2019, ndoa ambayo mwaka 2020 ilivunjika. Kwa hiyo wao kabisa walifika ile stage ya kuwa mke na mume, na Sarah ametufahamisha kwamba bado hajapewa talaka yake na amefikia hatua ya kwenda kuidai talaka yake mahakamani ili waweze kugawana mali. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na hoji kwamba sasa arudi Uchagani kwa Wolper au arudi kwa Sarah. Hii ni baada ya kuachana na Kajala, na kama ambavyo unafahamu kuachana na Kajala kumekuwa na skendo chafu ambayo imekuwa ikimwandama. Skendo ya kwanza ni kumtaka mtoto wa Kajala, kitendo ambacho jamii haikupendezwa nacho, kwamba unamtakaje mtoto wa Kajala. Lakini skendo ya pili ni kumtumia mtoto wa Kajala video zake za utupu ambazo watu walisema hakufanya sawa, na mpaka leo yeye alijiwahi kwa wanasheria wake kutaka kuwashtaki wale watu wote ambao wamesambaza zile video zake. Yeye kama Harmonize alikana akasema sio yeye. Sasa turejee katika mada yetu husika. Anatangaza kurudi kwa hawa wawili, tumchagulie ni nyumba gani? Tuanze kwanza na Wolper Stylish, mwanamke ambaye alikaa naye kwa muda wa takriban miaka 2.
WOLPER anasemaga ndiye aliyemtoa tongotongo Harmonize. Wameanza na mahusiano, Harmonize hajui utofauti wa shower gel na mafuta au lotion za kawaida. Harmonize anaingia katika bafu la WOLPER kwa sababu tayari Harmonize alimkuta WOLPER akiwa star. Hilo liko dhahiri na linajulikana kwa kila mmoja. Na anasema alikuwa anatumia shower gel kama mafuta ya kujipaka. Shower gel ni sabuni ya kuogea ya maji. Kwa hiyo ile sabuni unakuwa unajipaka. Kwa hiyo Harmonize alijua ile sabuni ni mafuta. Anamaliza kuoga huko na sabuni zake za kipande, anaingia anajipaka ile shower gel. WOLPER anamwambia no baby, hii sio nani, sio mafuta, hii ni shower gel. Umeona? Kwa hiyo WOLPER huwa anakiri kwamba alimtoa tongo tongo Harmonize, alimuingiza mjini, lakini Harmonize alikuja kumzungumza. Na kumbuka alikuwa Dodoma ile, alimzungumza kidogo sio vizuri WOLPER, mpaka WOLPER akachukizwa na kuanza kuzungumza hayo mambo ya kumfundisha Harmonize kuhusiana na shower gel. Harmonize alisema kwamba WOLPER alimsema vibaya mwanamke wake ambaye ni Sarah. And that time alitufahamisha kwamba Sarah alikuwa ni mjamzito, ingawa mpaka leo hatukuwahi kuona ujauzito wa Sarah ulienda wapi, alijifungua mtoto akafariki, sijui nini, hatukuwahi kuona. Kwa Harmonize pale jukwani akamzungumza WOLPER, akasema WOLPER alikuwa muhuni, anadate na kile kitoto chake Rich Mitindo, sijui nini. Kwa kumbe Rich Mitindo na WOLPER walianza zamani, bado yupo na Harmonize. Umeona? Alizungumza mambo mengi sana kwamba alimfanyia surprise, alikuwa Serena pale ameenda kumtunza gari, baada pale sijui kuna mwanaume wa Burundi, sijui ni mambo mengi sana waliyazungumza. WOLPER akaja akasema kwamba Harmonize aache bangi ili maisha yaendelee, kwa sababu Harmonize amekuwa akitumia bangi na ndio inampelekea mihemko, anakuwa anazungumza vitu ambavyo havifai, na akasema anachukizwa sana, na akawasihi watu ambao wapo karibu na Harmonize waweze kumkalisha chini ili aweze kuwa sawa. Haya alizungumzwa yakapita. Sasa hivi Harmonize anatangaza arejee labda kwa WOLPER. Tayari WOLPER siku kadhaa zilizopita amejifungua mtoto wa kiume. Yes, kwanza hongera kwake. Kama hujafahamu, WOLPER ana mtoto wa kiume amejifungua na hakutaka kuposti, mpaka leo hajaposti kufahamisha umma kwamba amejifungua, lakini watu wake wa karibu kama Aunty Ezekiel walishatujuza kwamba WOLPER alijifungua mtoto wa kiume na baba wa mtoto ni Rich Mitindo. Sasa Harmonize atarudije kwa WOLPER? Tayari ana mtoto mchanga na tayari yuko na mahusiano strong kabisa na mzazi mwenzie, hawezi kurudi, tayari pale nafasi ameikosa. Na je, ingetokea WOLPER akawa single au akawa tu na maisha yake mengine, angempokea mtu ambaye alikwisha mdhalilisha katika majukwaa alafu akaenda kudate na mtu mwingine? Na ukizingatia WOLPER na Kajala walikuwa marafiki mpaka imepelekea walivyoanza kudate WOLPER na Kajala urafiki wao ulikufa, na hata baada ya kuachana WOLPER akaanza kuwacheka kwa vijembe. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema atarudi kwa WOLPER. Tukiachilia mbali WOLPER, tukaenda kwa Sarah Masai, Sarah Mzungu mwenyewe ambaye ndo Italia aliyoisema, sababu amesema Uchagani au Italia. Tukizungumzia Italia, wana kesi mahakamani. Kwa mujibu wa Sarah, anasema wana kesi mahakamani ili kuweza kupewa talaka yake na waweze kugawana mali ambazo walichuma wakiwa pamoja. Mbali na kesi, chanzo cha Sarah alichosema kilichopelekea yeye na Harmonize kuachana ni Kajala, kudate na Kajala, lakini mbali na Kajala ni mtoto yule Zuu. Sarah alishatuambia Zuu si mtoto wa Harmonize. Wamepima DNA 2 times ikaonyesha kwamba si damu yake. Kwa kile kitendo cha Harmonize kumkumbatia yule mtoto na Sarah anafahamu si damu yake kilimkera Sarah, ndio maana akaamua kuachana na Harmonize. Na mbali na hilo ni WOLPER. Je, Sarah ataweza kurejea tena kwa Harmonize? Sarah atakubali kumrudia Harmonize kwa sababu amekwisha kuachana na Kajala? Sijui itakuwaje kwa upande wa Sarah, lakini miongoni mwa story ambazo zinasemekana katika mitandao kwamba Sarah sasa hivi yupo upande wa pili, upande wa Wasafi. Inasemekana kwamba Sarah sasa hivi ni mali ya director from Zoom Production Bwana Kenny. Kwa mujibu wa posti ambayo aliposti Kwisa Mzee Mkavu. Kwisa aliposti akaandika hivi: yaani naumwa ila siumwi vidole. Yaani Makonde una bahati tu nina nyuzi mdomoni, ningetuma voice note ya caption. Yaani wewe una entertain upuuzi wako, watu wakishikilia bango utasikia natoa tamko kwa umma na unataja majina ya kwenda kwa Pirato. Nonsense. Sasa wewe jitafute mdogo wangu, focus na muziki. WOLPER Stylish ni mama sasa hivi, kafanikiwa kuzalishwa na Rich Mitindo. Halafu Sarah yuko single, inasemekana yuko na director Kenny. Wasafi washamchukua yeye na mama mtu. Hem, toa kwanza ngoma na Awilo tuone. Kwisa aliandika hivyo, watu wakaanza kucheka wakasema he, usituambie. Kwa hiyo Sarah alishaenda usafini, eti inasemekana kwamba yupo na director Kenny.
Wajuzi wa mambo, hebu ingieni mzigoni mtuletee ili faili likiwa limekamilika. Tuachane na hilo la Sarah na Director Kenny, tuzungumzie issue ya Harmonize kutaka kurejea nyumbani, kwamba aende Uchagani au aende Italia. Drop comment yako utuambie, huu ni kweli ni udhalilishaji wa wanawake kama vile ambavyo watu wanachukulia? Harmonize amekosea au anajikosha tu mwenyewe? Lakini amesema, lakini pia kama mtaona hastahili kurudi nyumbani basi aanze ukurasa mpya. Alihoji hivyo kwamba nianze ukurasa mpya, aliandika vile kwamba au aanze ukurasa mpya. Kwa hiyo unaweza kumshauri aanze ukurasa mpya, arudi Uchagani au aende Italia. Drop comment yako alafu tutapita nao. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma. Ramadhani Mubarak wa Ramadhani Al-Karim.